Utaki kuuza kiwanja? Sasa utaniuzia kwa shilingi 300,000. Wewe utajua mimi ndiye Kidadula. Mbwanga, ulimwe kuntaga kibanda. Hela. Ambura na vyavora na vya kuirika. Ambia kuirika. Mi nikikore. Mimi Kidadula. Mwana Mwanyika. Utakija kibanda sasa kora igari. Yo nakutio. Nyamanya timini miani. Na matamba kiore umambere. Tikija cho nakuwira. Sela. Ha. Yono na matimini iwakini. Yo. Hii ngasi nene kubiti jayo ne manyeti chakini cha ambere. Sela. Kibanda. Une matimini fumie kilevo. Harika mwana mdori mno unkusha luhembe. Nala mimi nalo luhembe lwangulu. Ulu luhembe matinlwani ulu. Walumanji. Unanibona yo.
Hili si kaburi hili. Eh? Natambua ye. Tate nane. Tate nane. Tate nane. Kiwanja hicho. Kiwanja tate nane. Arabi wewe. Kiwanja kina mtwaro. Kiwanja. Yaani kiwanja cha kwangu, kiwanja cha mama yangu, cha baba yangu, nimeachiwa mwenyewe. Watu wanataka kunitoa roho. Unanilaza kwenye makaburi mimi, tena makaburi ya Kikristo. Una roho mbaya sana we baba wewe. We baba una roho mbaya. Una roho mbaya. Tuseme kwa pamoja, unitishi. Unitishi.
Mwanangu, hizi ndio kinga. Hizi, unaona hii hapa hii? Hii na adui akija huko anapambana nayo. Akija kwa mbele akutana na hii. Hii hapa hii. Wapale anaita ifingo. Hizi ndio zana za kazi. Hizi ndio kinga zangu zinafanya mimi niishi hapa. Bila hizi hatuwezi kuishi mwanangu hapa. Hizi hata mimi nimerisi mwanangu. Na mimi natarajia kwamba kesho na kesho kutwa nikifa nikurisishe mwanangu.
Tena ishi hapo hapo. Kwenye kuridhishana hapo ndipo nakusaidia. Si yani tisaki kusikia kwa sababu hivyo vitu. Naomba uachie mbali kabisa sasa.
Embo tulia mwanangu. Nani Manyota si unamjua?
Ndio nafahamu.
Unafahamu vizuri Manyota kabisa.
Sana
Basi mwanangu Manyota alikuwa anataka kuniuzia uwanja.
Tukashindwana kwenye bei. Nikamwambia cha moto utakiona. Unaona kitu kinachoendelea pale? Lazima niuzie uwanja. Mimi lazima niuzie ule uwanja. Wanangu, hebu angalia tunavyopata shida, mara anaenda huku, mara anarudi anaenda huku. Lakini suluhu mpaka niuzie uwanja ndio ile familia itakaa salama. Mwanangu.
Ina maana baba kiwanja tu, kiwanja ndio mtoto hivyo. Baba lakini vyote hivi tuviache. Sawa namjua lakini uchofanya kijana sio vizuri. Sio vizuri unavyofanya kabisa, eh? Ya isitoshe jana umemlaza kule makaburini. Juzi umemlaza makorongoni. Unatafuta nini baba? Mimi sipendi sipendi kabisa unachofanya kabisa, sivipendi baba.
Sasa mwanangu,
Sipendi mimi unachofanya sivipendi baba. Kwa ufupi baba yangu, naomba kukueleza na kuingia akilini. Kwenye mambo ya uchawi, wanisikiliza nadhani? Yaani mambo ya uchawi si yani sikuungi mkono kwa chochote. Na yani nakwambia kuanzia kesho hapa nyumbani mimi utaniona. Kwa sababu mambo ya uchawi hayo. Mimi ndo nakwambia hivyo. Yaani ndo nakwambia hivyo ngizi na kuingia akilini hiyo kabisa. Nadhani umenielewa. Aya, mimi naenda. Sio hivyo, sipendi.
mama, wewe ndio mrithi mama.
Ah bana, mimi sipendi bana.
Ah, jamani, watoto jamani wa siku hizi jamani wakoje jamani hao watoto jamani. Ha! Ha. Mimi nilitarajia kwamba hata nikifa mwanangu anabeba hizi zana. Lakini sasa mtoto huyu amekataa kuchukua mzigo huu. Nani wa kumpa? Ndiye mtoto wangu pekee huyu. Huyu mtoto anakataa kurisi mikoba kwa kuwa ni kijana wangu, ni binti yangu, lazima atachukua zana za kazi. Lazima achukue mikoba yangu. Nani mwingine wa kuchukua? Harika mwana Kidadula. Ah, tachukua tu. Hakuna kuchukua, ni yeye tu. Nani mwingine? Manyota, utauza kiwanja tu.
Hapo maji. Yes. Ye majirani. Majirani mjani.
Huyu ndiye Kidadula mwana Mwanyika. Utakutana nacho huko kuliko. Mimi ndiye Mwanyika.
Jitahidi kumaliza maana uko kidogo, sawa?
Ndio.
Unaendeleaje lakini?
Endelea vizuri jirani, lakini sio sana. Bado bado naumwa.
Sasa pole.
Wewe unaona kuja sasa hivi? Ulikuwa wapi?
Uko kwa jirani hapo mama.
Kazi imejaa hapa, hujafanya kazi hata moja. Eh? Umeenda kuzurura. Ulikuwa umeenda kuzurura wapi kwanza? Hebu kaa unieleze. Maana mimi sikuelewi wewe. Yaani wewe. Haya. Kuna nini kwa jirani?
Mdogo wake Manyota anaumwa.
Yupi?
Si sesi?
Anaumwa?
Eh.
Anaumwa na nini?
Sielewi. Ameshindwa hata kunywa uji. Kakake amemwekea uji pale anywe. Hata basi ni kidogo ameshindwa.
He, amefanyaje tena? Na mbona jana alikuwa mzima tu?
Sijui. Hiki kijiji hiki. Mimi nashindwa kuelewa jamani.
Odi. Haya, unaendeleaje? Marhaba. Unaendeleaje? Haya, amka ule bwanangu, nimekuletea chakula. Amka ule. Amka ule, jitahidi kula. Amka, amka, jitahidi. Amka. Amka, jitahidi kula, bila kujitahidi kula huwezi pata nguvu. Amka ule. Kula. Umeenda hospitali?
Daktari anasema hamna ugonjwa lakini sijisikii vizuri.
Kakako naye yuko wapi?
Naenda kuchota maji mpaka sasa hivi hajarudi.
Wamesema hamna ugonjwa madaktari.
Najisikia vibaya.
Kula chakula, jitahidi kula ndio utapata nguvu. Jitahidi kula. Kunywa na maji kidogo. Kunywa maji kidogo. Kunywa kidogo. Upate nguvu. Hichi kijiji chetu jamani. Mtu anaumwa anaambiwa na ugonjwa. Jitahidi kula. Jitahidi kula upate nguvu. Jitahidi kula.
Mtahangaika sana na mahospitalini, mtaenda wapi? Mtaenda Suluhu kuniuzia uwanja. Nimi Kidadula mwana Mwanyika. Kihambanyi vahambanye vadhare kihambanyi garushia kunu jungulukia kula kihambanyi mtimdelele udelela mtimdelele udelela mwekinga kwa kunu mnenkije ni hukula modhia. Oh. Suluhu ni kupata uwanja tu mimi hapa Kidadula, hakuna mwingine. Nilimwahidi kakako hata 300,000 nitaununua uwanja. Nemanyeti kwerini mimi Kidadula mwana Mwanyika. Iki nkidoriki hene dhabiba hako kela ichi. Mimi kakako nakataa kuniuzia kuwanja. Hii ni advertise. Bado ntadili na nyie. Mimi na unywi paka ngoji zakae. Nyondo mwene maite kwerini miani. Harika ha. Bila vyatikana ngatombo usha madengeja. Hai abai. Hai hai hai.
Hey!
Baba, katika kupita pita kwangu nimesikia tetesi tetesi anataka kuzuza nyumba hadi nyumba.
Mama. Ndio. Ndio. Ataka kuzuza nyumba hadi nyumba. Sasa hilo watakuwa wamefanya ramani. Kwa sababu hata juzi hapa kuja Manyota hapa akalalamika, bwana, nataka ushauri mzee. Mdogo wake alikuwa anaumwa sana, akaniambia mzee, nimempeleka hospitali huyu mtoto maradhi hakuonekana. Sasa sielewi mimi nifanyeje. Nikamwambia bwana, hapa la kufanya hakuna. Ukiona wewe umehangaika kulia kukashindwa, basi geukia kushoto, mpeleke kwa ganga kienyeji. Huyo bwana kaenda kule kwa ganga.
Kijana, naona unaogopa. Najua kilichokuleta ni nini kijana.
Tawile.
Nimeshafahamu shida zako. Mdogo wako anaumwa.
Tawile mganga. Mdogo wangu anaumwa sana. Na ndio maana leo hii niko hapa. Naomba unisaidie mganga.
Mimi naweza kukusaidia.
Tawile mganga.
Mimi naweza kukusaidia.
Tawile.
Acha kuogopa. Hapa umefika kwa mganga wa waganguzi Kambotole, mganga wa waganga.
Tawile.
Sogea hapa nikusaidie.
Sawa.
Mimi nataka nikupe dawa ya kukusaidia.
Tawile mganga.
Shika hiyo tunguli hapo.
Hii hapa eh. Ndio.
Niambie tunguli nisaidie mdogo wangu apone.
Kibuyu, naomba unisaidie mdogo wangu Sesi apone. Nipo kwa mganga Peter Kambotole.
Hapo umefika kwa mganga wa waganguzi, mganga wa waganga. Mimi nitakusaidia kijana, mdogo wako atapona.
Tawile. Tawile mganga.
Weka hiyo tunguli chini.
Tawile.
Mdogo wako ana matatizo makubwa sana.
Tawile mganga.
Mimi nataka kusaidia, najua una matatizo makubwa sana.
Makubwa sana Tawile mganga.
Mimi najua una matatizo makubwa sana.
Tawile mganga.
Mdogo wako amelogwa.
Tawile.
Mdogo wako amelogwa na mzee mmoja, ni jirani yako.
Tawile mganga.
Mimi nataka nikusaidie. Puliza kibuyu mara tatu.
Pulize.
Puliza. Sema, sema mdogo wangu pona.
Mdogo wangu Sesi naomba mnisaidie apone.
Mimi nakupa dawa kukusaidia.
Tawile mganga.
Shika hii.
Tawile.
Usiogope, usimwogope huyo.
Tawile mganga.
Hiyo hapo ni nini?
Hichi ni mdoli katuni.
Sasa hii ndio inaolinda kilinge hiki.
Tawile mganga.
Hii ndio inofanya kilinge hiki wa kinaweko niweka hapa kwenye kilinge.
Tawile mganga.
Hata kama ni jini nataka kukuua wewe unasaidiwa na hiki hii. Umeona hii?
Ndio mganga.
Hiki ni kitu kikubwa sana. Unakiangalia vizuri.
Nakiona mganga hichi hapa hichi.
Sasa hiki ndio kilichoniambia kwamba anakuja kijana umsaidia na matatizo toka niko huko.
Tawile mganga.
Mimi ndio Kambotole mganga wa waganga.
Tawile mganga.
Hapa mdogo wako amepona.
Tawile mganga.
Hapa mdogo wako amepona.
Tawile mganga.
Mdogo wako ametupiwa jini na jirani yako.
Tawile.
Nakupa dawa ya kwenda kumsaidia mdogo wako.
Tawile mganga. Tawile.
Dawa ya kunywa na dawa ya kumuogeshea, ya kuoga,
Dawa ya kumpatia anywe na dawa ya kumuogesha.
ya kumuogeshea.
Tawile mganga.
Hii ni ya kuweka kwenye chai.
Ndiyo mganga. Hii inakuweka kwenye chai.
Anywe.
Tawile mganga.
Hii hapa ni dawa ambaye anaweka kwenye maji anaoga.
Hii hapa, hii nyeusi ni dawa kwenye maji, anachanganya kisha anaoga.
Anaoga.
Tawile mganga.
Na siku ya kuja unakuja na kuku mweupe.
Nitafanya kama vile ulivyoniambia, siku ya kuja tena nije na jogoo mweupe na mtetea mweusi.
Sawa kabisa.
Tawile mganga.
Hapo unaweza kukuruhusu ukaondoka.
Naweza nikaondoka mganga?
Unaondoka.
Sawa.
Usiogope, hapo uko kwenye ulinzi wa kutosha.
Basi tawile mganga.
Hakuna ataweza.
Kwa hiyo unanithibitishia kwamba mganga nikivifanya hivi kwa vile ulivyonielekeza mdogo wangu atarudi katika hali ya usawa kabisa.
Yaani hapo kijana usio na wasiwasi.
Na karudisha majibu hapa kwamba amefanikiwa. Kamuelezea mganga yule, kamshughulikia yule mtoto. Kidogo anaendelea vizuri. Kwa hiyo hili litakuwa sasa linatupa unafuu, maana wachawi hapo wamezidi.